Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kanuni ya pili ya kuongeza thamani ya uongozi wako, uwe utayari wa kiongozi kukua na kubadilika. Are you ready to grow and change and be transformed? Utayari wa kiongozi kukua na kubadilika. Katika kitabu, wale wenye vitabu nimeandika, nimesema huwezi kukua kama haupo tayari kubadilika. You cannot grow if you are not ready to change. Kama unataka kukua, kama unataka kwenda viwango vya juu, lazima uwe na utayari wa kubadilika. Ukijifunza jambo, ukifundishwa jambo, tamani kubadilika. Using'ang'anie ukuwa mgumu. Bwana, si tumezoea hivi. Unaambiwa sasa inabidi tufanye this way. Si hatufanyagi hivyo bwana. Sisi tunafanyaga hivi. Usipende na mambo ya tunafanyaga. Lazima uwe tayari. Jamani, kumbe kumebadilika sasa hivi, kumbe sio kama ile ya zamani. Hebu nionyeshe hii mpya inafanywa namna gani? Sasa hivi tunafanya this way. We jifunze. Asema mimi nilikuwa sijui, hebu ngoja nijifunze. Ehe, tunaanzia wapi? Unajifunza vitu vipya. Wamama, chapati zina namna mpya ya kupikwa. Sio ile ile ya zamani ya kuvunjana mataya. Kula chapati kama unakula ngozi. Kisa ndio ulifundishwaga na bibi hivyo. Kuna njia mpya kwamba unga unakandajwe. Sisi sasa hivi kuna Blue Band kidogo unaweka na ka Blue Band pale, si kuna nini pale unaweka, ndio chapati inakuwa laini. Kwa hiyo kuna hiki na hiki inabidi uongeze. Using'ang'anie mapishi uliyojifunzaga zamani. Utaua ndoa. Kwa sababu mmeo akitembelea huko kwa majirani huko si wapi, anawekiwa madikodiko. Inakuja limchuzi analiangalia hivi. Akila ni kama malaika wenyewe walipika. Kumbe ni mbinu mpya. Kuna vitu fulani unaongezea na hiki na hiki na hiki, chakula sasa kikitoka kinatoka tofauti. Wewe bado una ile ya bibi wa Tukuyu alikufundishaga, ndo mpaka leo umeshikilia kama kanuni, haubadiliki. Uongozi unahitaji kuwa tayari kubadilika. Kama hauko tayari kukua, kama unataka kukua, lazima ukubali kubadilika. Na huwezi kubadilika, pointi ya pili pale chini, chini ya ile namba 2. Huwezi kubadilika mpaka utakapoamua kubadilisha unachokifanya kila siku. You cannot grow unless you are willing to change what you do every day. And you cannot change until you change what you do. Kwa hiyo huwezi kubadilika kama hujabadilisha unachokifanya kila siku. Hii inamaanisha creativity, ubunifu. Panga mambo kwa ubunifu. Usiende kwa mazoea, tunafanyaga hivi na ndio iwe hivyo hivyo mpaka Yesu arudi. Jiulize, tumekuwa tukifanya hivi kila siku. What do we need to change mwaka huu? Tuongeze nini? Mwaka huu nifanye kitu gani kingine? This is a question ambayo hili ndio swali huwa najiuliza mara kwa mara. Kila mwaka mwisho wa mwaka huwa nakuwa na mapumziko ya utulivu katika kuomba, katika kutulia, na huwa najiuliza hili swali. Mwaka jana nilikuwa nasema mwaka 2018 unakuja, nifanye kitu gani katika mwaka huu ambacho sijakifanya 2017 wala 16 wala 10 na ngapi wala ngapi. Lazima nichekeche akili, mwaka huu nini nifanye as a mark ambayo sijafanya kwa miaka mingine, alafu naenda na implement. Kwa hiyo mwaka huu ukiisha, lazima pia niketi chini. 2019 inakuja, mi kama kiongozi mkuu wa VHM wa WCC, Nifanye nini ambacho sijakifanya kwa mwaka 2018 ambacho kitaweka a mark, something different. Nitaendelea kufanya huduma, ndio nitafanya hiki, lakini what is new? Kitu gani kingine niongeze au niboreshe au nibadilishe kitakachoongeza value yangu mimi kama kiongozi? Nini nifanye? Na ninaandika na nina implement na ninaona matokeo. Uongozi wangu sio ule wa miaka 5 iliyopita. 5 years ago sikuwa hivi nilivyo leo. There are so many things has changed ndani ya miaka 5. Kwa hiyo in the next 5 years, miaka 5 ijayo, hapa patakuwa tofauti na leo unavyopaona. Tofauti sana. Itakuwa ni historia kwamba zamani, unajua hii ndio semina ya kwanza ya uongozi. Kwa hiyo tutaiandika kwenye historia. Semina yetu ya uongozi, unajua tulipoanza uongozi tukawa tunafanya hivi. Kwa hiyo ukija miaka 5 ijayo utakuta ni hata kama nitafanya semina ya uongozi haitakuwa kama hii ya leo. Na haitarudi chini, itaenda juu. Itabadilika. Lazima ujiulize hili swali la ajenda yako ya siku. Na tatu, chini ya hiyo namba 2, be a humble leader can learn from anyone. Kiongozi mzuri mnyenyekevu anajifunza kutoka kwa kila mtu, kwa mtu yeyote. A humble leader can learn from anyone. Usijiwekee categories, makundi kwamba akinifundisha fulani ndo nitajifunza. Akinifundisha fulani huyo simsikilizi, sijifunzi. Kwanza nimemzidi elimu, nimemzidi cheo, nimemzidi nini? Jifunze kupata somo kutoka kwa kila mtu. Awe ni mtu wa chini, awe ni mtu wa kati, awe ni mtu mdogo, hata mwanao. Jifunze kumsikiliza pia nani? Mwanao, mtoto. Ana kitu ambacho anaweza akakufundisha ingawa ni mtoto. Watu wanadharau tu, katoto haka nimezaa kenyewe kataniambia nini? Bado ana kitu cha kukufundisha. Sikilize mtoto. Watoto nao wana talent zao. Kwanza watoto wa sasa hivi ni tofauti sana na watoto wa zamani. Kwa hiyo wasikilizeni. Wanajua vingi kuliko mnavyovijua wazazi. Wasikilizeni. Ninunuaga redio nyumbani kwangu nzuri, kubwa, ya thamani. Watoto wote wanajua kuiwasha na kuioperate. Siku moja wakaja wageni, watoto wako shule, lakini mama wao yupo. Mama, tuwashie pale tusikie mziki. Unabonyeza nini pale? Maana ni princess ndo anawashaga siku zote. Kwa hiyo inabidi akija sasa ndo mama princess ndo anamfundisha mama. Sasa unataka CD au flash? CD inawekwa huku, flash inawekwa huku. Hata watoto wanaweza kukufundisha. Simu unayo mwenyewe, lakini anayejua vizuri sana ni mtoto kuliko hata wewe. Ndo anaweza akaichukua kama, mama sasa unajua kwa nini upati message? Umebonyeza hapa nani? Hapa nani kwenye bando hapa umeclick hapa, inatakiwa hii bando hii unabonyeza hivi ndio bando inakuwa on. Wewe umeweka off. Wewe hata hujui off ni nini, on ndo nini. Wewe unajua kupiga simu tu na kupokea message. Hata watoto wana kitu cha kukufundisha. Lazima ujishushe kwenye kiwango ambacho unaweza kujifunza kutoka kwa mtu yeyote.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.